Ni matukio mtazamaji wa BTV. Jina langu ni Edmond Ruta. Karibu tuwe sote. Zoezi maalumu la kutoa elimu bure kwa abiria katika vyombo vya usafiri linaloendeshwa na Chama cha Kutetea Abiria nchini CHAKUA limefanyika hapa mkoani Mwanza katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani Nyegezi. Zoezi hilo limeongozwa na mjumbe kamati ya kudumu ya usafirishaji chini ya Waziri Mkuu Bwana Wilson Sylvester Damo. Awali wakianza zoezi hilo, mkurugenzi wa CHAKUA kanda ya Ziwa Bwana Jamali Rweyemamu akawaondoa shaka wasafiri na kuwaasa kutoa ushirikiano ili kufikia lengo la kutatua kero zinazoendelea kuwa sugu.
Tuko hapa kwa misingi ya kufahamu na kufuatilia haki za abiria za msingi zinazomfaa au zinazomlinda akiwa ndani ya vyombo vya usafiri au anapoanza kutoka nyumbani kuelekea anakokwenda ili kuja kupata usafiri kumpeleka sehemu husika. Hivyo basi tulikuwa tunaomba ushirikiano wako kufahamu changamoto ambazo mnazipata ili basi sisi kama sisi ambao tunazungumza taasisi ya kutetea haki za abiria tuchukue kero hizo tuzipeleke katika sehemu husika ili zifanyiwe utatuzi.
Ashura Mohamed ametelekezwa hapa. Huyu ni abiria aliyekata tiketi ya kuelekea Dar es Salaam, lakini nini kimemkuta hapa?
Nilikuwa nasafiri kutoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam. Changamoto napata stendi, makubaliano tulivyokubaliana mimi pamoja na mizigo nikatoa kama 100,000. Ndani ya kutoa 100,000 ilikuwa ni safiri tarehe 1 ambayo ni jana, toka tarehe 31 nikata tiketi. Nimekuja jana wakanigeuka. Baada ya kunigeuka wakasafisha mizigo yangu mimi wakaniacha stendi. Kipindi tunabishana magari yakawa yameshaondoka. Wakanikauliza kulikoni, wakasema basi ngoja tutakutafutia usafiri siku ya kesho ambayo ni leo. Utaondoka. Nikakubali, lakini ndani ya kukubali nikaja kituo cha polisi siku ya jana. Nilipokuja kituo cha polisi nikatoa maelezo jinsi nilivyofanyiwa. Kituo cha polisi wakasema wamekusaidiaje? Wakasema wamenisaidia. Wameniambia kwamba kesho watanisafirisha. Msaada wa kituo cha polisi kwa kweli walinihudumia chakula mimi pamoja na familia yangu.
Upande wa pili ni aina ya vyombo vya usafiri vinavyotia shaka: ubovu wa magari yenyewe kimuonekano, uchafu ndani, kutu, lakini hata mifugo ndani. Abiria hawa pengine wamekuja wenyewe katika gari hili, lakini pia kunyang'anywa mizigo na kugombaniwa kwa wale wanaojiita mawakala husababisha vyombo hivi kuendelea kutoa huduma hapa. Tiketi pia kikwazo, haziandikwi kifasaha jinsi sheria inavyoelekeza. Kiongozi wa zoezi hilo Wilson Sylvester Damo anatoa maelekezo ya nini kinapaswa kufanyika kwa abiria kama haki yao.
Lakini leo alfajiri tuko hapa stendi ya Nyegezi, tumeona changamoto mbalimbali. Kwanza abiria wanavyopata gadha mbalimbali, kuna watu wanaitwa wapiga dege au masarange, wanakuwa wanawarukia abiria kama nyuki, anavuta huku anavuta huku na huku. Changamoto ambayo niliona hapa kidogo imenishangaza. Lakini tumeingia pia tumeangalia baadhi ya ticket zimeandikwa jina moja tu, abiria hajaandikwa anatoka wapi anaenda wapi. Yaani kama SUMATRA ilivyoelekeza kwenye ticket, sheria ilivyoelekeza kwamba kuna majina stahiki ya abiria, namba ya simu, gari inapotoka inakokwenda, TIN number kama sheria ilivyoelekeza, lakini vitu hivyo hamna. Tumeingia kwenye basi hii ya Jordan hapa, tumeangalia ndani jinsi ilivyo. Kiukweli kwa sheria ya SUMATRA, kwa jinsi ambavyo ilivyoonekana, nadhani mnaiona kama jinsi inavyoonekana basi hii. Kimsingi haiko katika standard au level ile ya kiwango cha SUMATRA, na sijui ni SUMATRA gani imeweza kuwapa kibali ili iweze kuingia ndani kuibeba abiria. Hili limenishangaza kama mtafiti ambaye nimezunguka mikoa mbalimbali.
Baadhi ya abiria wanaongea kero zao na kuomba mamlaka husika kuondosha kero hizo.
Wapiga debe, unaposhuka kutoka kwenye gari, wapiga debe wanajaa, wanakujalia ili kukupeleka kwenye gari. Wanakuwa wengi sana, saa nyingine unachanganyikiwa. Unaweza kama una mizigo mingi, unaweza ukapoteza hata mizigo kwa ajili ya watu kukujalia ili kukupeleka katika gari ambayo walikuwa wanataka kukupeleka.
Lakini kwa upande mwingine mimi naongea ni wapiga debe, kwa sababu kuna bei tofauti. Huyu atakueleza bei ya Tabora shilingi 16,000. Utaenda kwa agent mwenyewe anayehusika na gari utaambiwa shilingi 14,000. Sasa kati ya watu hao wawili ni yupi ni mwelewe?
Mimi naitwa Edmond Ruta, na kushukuru kwa kuwa sote na umeweza kuona ni nini ambacho tumefanya hapa.